Mambo vipi mzee?
E bana, poa kabisa.
Shwari kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Baada ya juzi kutukimbia baada ya kufungwa na watani zenu Yanga goli 2-1, leo tena umeibuka tena na mmeibuka na ushindi. Unazungumziaje kwanza mchezo wa leo?
Kwanza juzi sikukimbia, tulipishana tu, si unajua mambo yalikuwa mengi.
Mapema sana mlitoka.
Hapana, mimi nilikuwepo uwanjani mpaka timu zinatoka mpaka mwisho. Ya.
Leo mmeibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Geita Gold. Ndio mmepooza hasira zenu hapa?
Hapana, hatuna hasira, ndio tumeanza ligi. Mwaka jana tulianza vibaya, sasa hivi ndio tumeanza ligi.
Kwa sare dhidi ya Biashara.
Tunakwenda, watu watakula dozi kutokana na ugonjwa wanaoumwa. Ya.
Moses Phiri leo ameanza na amefunga. Unazungumziaje?
Ndio tunakwambia sisi timu tulionayo ni kubwa, timu tunayo nzuri. Kila mtu atakula dozi kutokana na ugonjwa alionao. Utapigwa goli 2, utapigwa goli 3, kuna mwingine atakuja kupigwa hata dozi ya 7 mara 2.
Nani ambaye anakuja kupigwa goli 7?
Kitajulikana hapo mbele, tunazidi kutembea taratibu. Ndio kwanza leo tumeanza, tunawasogezea salamu walioko mbele yetu. Kwa hiyo sisi wagonjwa wetu wote tutawapiga kutokana na ugonjwa walionao.
Umeona kipindi cha kwanza ametoka Jonas Gerard Mkude, lakini Okra akaingia Augustine Okrah. Vipi unazungumziaje kiwango cha Mkude msimu huu?
Siwezi kumzungumzia Mkude wala mchezaji yoyote, ndio tunaanza ligi. Tunamzungumzia mchezaji tukishafika nusu ya ligi, kwa kuwa ligi tunaanza leo. Mtu anaweza akaamka vibaya, kesho akaamka vizuri. Mkude bado yuko vizuri na Mkude bado anahitajika sana Simba Sports.
Ya, kwa matokeo haya na mpira huu mliocheza leo ndio alama tayari mnaenda msimu huu mnaenda kuchukua ubingwa wenu, mnaenda kutetea.
Ni mapema sana tukikwambia tunakwenda kutetea ubingwa sasa hivi, huo ni uongo. Tumeanza ligi leo. Ukisema tunakwenda kutetea ubingwa sasa hivi ni asubuhi sana. Ngoja kuwe mchana, alafu kuwe jioni, alafu kuwe usiku, ndio utajua Simba anachukua ubingwa au vipi.
Msimu uliopita kauli mbiu yenu ilikuwa nyesha tuone panapovuja. Msimu huu tunakuja na nini?
Sasa hivi nakwambiaje, wewe kula mtoli, nyama utazikuta chini.
Unamwambiaje kocha Zoran na benchi lake la ufundi baada ya mechi ya leo?
Mechi ya leo ndio tunaanza ligi, tunapasha misuli. Nimekwambia mechi ya leo tunaanza kupasha misuli. Simba wako vizuri, watu watauona ukubwa wa Simba. Ndio maana leo Geita tunakwambia kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Amelukaluka, amepapatuka, lakini tumesema kila mgonjwa atapigwa kuelekea pamoja na ugonjwa alionao, tutampa dozi kutokana na maradhi alionayo. Ukiumwa vibaya tutakupiga 6, ukiumwa vizuri tunakupiga dozi ya malaria. Kama leo Geita amekula dozi ya malaria.
George Mpole msimu uliopita aliibuka mfungaji bora. Msimu huu je, unamuonaje kwa mechi ya leo aliyocheza?
Nakwambia George Mpole hakuna aliyemfikia Meddie Kagere, hakuna aliyemfikia John Bocco. Jana, mwaka jana kaenda huyo George Mpole, kaingia ndani wa kawaida, tunaona anamaliza kilomita tu kama za basi, anakwenda Morogoro, anarudi Chalinze, anarudi Dar. Naona anakimbia kimbia tu huyo George Mpole, hakuna chochote alichokuwa anakifanya, anamaliza kilomita tu, mara Kilwa, mara sijui kaenda Lindi, mara karudi Nachingwea, hakuna alichokuwa anakifanya.
Na ule ukakutana na ukuta wa Berlin.
Ukuta wa Benini uko wapi?
Ukuta Berlin, Inonga pamoja na Ouattara.
Hapana, ule sio ukuta wa Benini, ule ni ukuta wa klabu bingwa ya Afrika. Umenielewa?
Nakuelewa sana.
Ule ndio ukuta wa klabu bingwa. Hakuna beki kama Mohamed Ouattara humu ndani. Hakuna beki Tanzania kama Ouattara. Amesimama na Enoch Inonga Baka, huko amesimama Shomari Kapombe. Tutaendelea kuiona Simba ilivyokuwa tamu. Nawaambia wana Simba, endeleeni kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Lakini juzi mbele ya watani zenu Ouattara na Inonga alionekana kidogo kuna mashimo mashimo baada ya kuingia Bernard Morrison.
Kaka, Morrison wa kawaida tu. Sawa, kunguru afugiki, kunguru afugiki. Ukimfuga nyani, nyani siku atakumbuka poli lake. Karudi kwenye poli lake, muache aende. Wa kawaida tu.
Shukrani sana.
Haina shida.